J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ni Sports Info ya rafiki namba moja wa burudani na michezo J&R Mtita TV, na kikubwa zaidi tunazungumzia usajili, tukiona tetesi za usajili zinachukua nafasi kubwa kupitia platforms mbalimbali za kisoka hapa nyumbani. Na tangu Juni 15, 2024 dirisha la usajili pale ambapo lilipofunguliwa kwa vilabu vya Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza kusajili kwa ajili ya wachezaji ambao watatumikia michezo ya ndani na kimataifa kiujumla. Tumeona vilabu vikiwa tayari vimeanza kusajili wachezaji na kuachana na nyota wao ambao pengine hawakufanya vizuri katika msimu uliopita, wengine kumaliza mikataba na wengine kuuzwa pia. Tumeona kwa Simba Sports Club maingizo mapya pia, jana kilitambulishwa chuma hapa, MVP wa Ivory Coast msimu uliopita, huyu bwana anaitwa Jean Charles Ahoua akiwa ametambulishwa jana Simba. Baadhi ya wachezaji kama kina Lame Kilawi, kina Mutale Mukwala wakiwa wote wanatambulishwa ndani ya Simba Sports Club. Upande wa Young Africans tunashuhudia pia maingizo mapya yakiwa yanatambulishwa, baadhi ya wachezaji ambao wameongeza mikataba ambao labda ilisemekana hawawezi kuongeza mikataba, wana ofa kubwa na vilabu vikubwa Afrika na hata nje ya Afrika, nikimaanisha barani Ulaya na mabara mengine. Sasa wameanza kuongezewa mikataba, mfano Djigui Diarra tumeshuhudia akiongezewa mkataba kuendelea kubaki, hawa wananchi wenyewe wanamuita screen protector. Lakini pia jina jingine Mdaka Mishale, tunashuhudia pia Bakari Nondo Mwamnyeto akiongezewa mkataba. Sasa issue imebaki watu wakijiuliza wataongezewa wote mikataba. Story inakuja hapa kwa upande wa Young Africans. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri na imeanza kuonekana kama tetesi msimu huu waweza wakaondoka, na tetesi zilianza muda mrefu sana. Hapa namzungumzia nyota ambaye amehudumu kwa mafanikio makubwa msimu uliopita, lakini pia top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara Stephane Aziz Ki ambaye msimu uliokwisha amefanya vizuri na kuibeba Young Africans katika baadhi ya mashindano mbalimbali, hususan Ligi Kuu Tanzania Bara akifanya vizuri, na huu ni msimu wake wa pili ndani ya Young Africans, tukiacha ule msimu ambao hakufanya vizuri hivyo au kufanya vizuri sana akiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi. Sasa Stephane Aziz Ki vipi? Anabaki ndani ya Dar es Salaam Young Africans? Tushuhudie kwamba akiongezewa mkataba ndani ya Young Africans. Sasa hapa yupo mchambuzi bwana anaitwa Hans Rafael. Hans Rafael anatuthibitishia hilo kwamba Stephane Aziz Ki anaongeza mkataba ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akitoa tetesi mbalimbali. Huyu bwana ni kutoka pale Crown Media hivi sasa. Lakini kabla ya kusomea habari yake hii ambayo ameiandika kupitia Instagram page yake, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya vulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishia siku hii ya leo. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram anamposti Stephane Aziz Ki, top scorer ambaye amemaliza na magoli 21 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara na kufanya vizuri kuifikisha Young Africans katika nafasi nzuri, nafasi ya kwanza, na msimu ujao wanaenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika wao na Azam FC, ikiwa watani wao Simba Sports Club na Coastal Union wataliwakilisha taifa katika michezo ya shirikisho barani Afrika. Sasa habari ya Hans Rafael inasema kwamba rasmi Stephane Aziz Ki kwamba anabaki Yanga, akisema rasmi Aziz Ki amebaki Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Rasmi Aziz Ki amebaki Yanga kwa mkataba wa miaka miwili, akitia tiki kubwa kama vile ambavyo inavyosomeka hapo, akisema kwamba Aziz Ki amechagua kubaki Yanga na kupiga chini ofa za Mamelodi, Kaizer Chiefs na Zamalek. Aziz Ki amechagua kubaki Yanga na kupiga chini ofa za Mamelodi, Kaizer Chiefs na Zamalek, akiwa ameandika andiko lake hilo kupitia ukurasa wa Instagram ambapo ameposti hapo katika masaa machache ambayo amepita, akimposti Aziz Ki na kuacha andiko hilo. Tunasubiria kuona Young Africans bado wanaendelea kutangaza wachezaji wao ambao wanabaki na wachezaji ambao wataondoka na wachezaji ambao watasainiwa kama maingizo mapya ndani ya klabu hiyo. Tuone kama Stephane Aziz Ki atatangazwa kusalia ndani ya Dar es Salaam Young Africans, na endapo Dar es Salaam Young Africans kama watafanikiwa kubaki na wachezaji wao ambao walihudumu msimu uliokwisha na kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali na kuongeza maingizo mapya, basi tunategemea itakuwa ni timu bora na timu nzuri zaidi, na ndio kitu ambacho Timu nyingi mabingwa ambapo huwa wanafanya katika msimu kitamatika, wachezaji ambao waliwapa mafanikio katika safari yao, mafanikio msimu uliokwisha, huwa wanabaki nao. Tuone kama Stephane Aziz Ki ataendelea kubaki ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Hizi ambazo anazitoa Hans Rafael ni tetesi kwa sababu bado klabu haijathibitisha. Vipi kwa upande wa taarifa sahihi? Tutaona bado wachezaji wakiendelea kutangazwa, dirisha la usajili bado likiwa liko wazi. Maoni yako ni yapi? Unadhani Young Africans Stephane Aziz Ki kwa nguvu unayoiona ambao wako nayo Young Africans wataweza kuendelea kumbakisha kusalia pale mitaa ya Twiga na Jangwani kwa wananchi Young Africans? Maoni yako ni achia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule bora kabisa ambayo inatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa, lakini wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri kwa vidato vyote, hususan kidato cha 4. Kila mwaka wanafunzi wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha 5. Pia wanatoa elimu ya ziada kama kilimo, biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.